Habari zenu Watanzania. Sisi Watanzania tuna la kujifunza kutoka kwa watu wa Iran. Sasa hivi watu wa Iran wanaandamana almost nchi nzima, wako barabarani wanaandamana. Hii sio mara yao ya kwanza kuandamana, walishaandamana pia miaka ya nyuma. Mara ya mwisho walivyoandamana I think ilikuwa ni sijui 2019 2020, walipigwa risasi maelfu ya wananchi waliuawa na hii serikali yao ya kigaidi, waliuawa maelfu, lakini hawajarudi nyuma. This time wametoka wengi zaidi ya wale ya maandamano ya mwisho, wametoka wengi zaidi baada ya kupigwa risasi. Inabidi Watanzania tuchukue hili somo, na sasa hivi wanakaribia kuwadondosha. Wamerudi barabarani baada ya kupigwa risasi maelfu, wamerudi. Inabidi na sisi Watanzania tuwe tuna moyo huu huu. Of course wao pia wamepewa moyo na hii backup ya Marekani, na sisi tutaipata hiyo backup, na sisi tutaipata hiyo backup. Lakini inabidi sasa hivi Watanzania tubadilike mindset yetu, tujue tunadili na watu wa aina gani. Serikali ya CCM, chama cha CCM hakina tofauti na serikali iliyopo Iran. Hao ni chama cha CCM ni magaidi, hawana tofauti na hiyo Islamic Republic iliyopo Iran. Ni wakatili kama serikali ya Iran. Ndio maana nawaambia Tanzania tuna la kujifunza kutoka kwa watu wa Iran. Tuna la kujifunza kwa sababu situation yetu ni ile ile. Kwa hiyo inabidi kwanza sasa hivi tubadilishe mindset. Hao watu kwa ukatili walionao, kwa ugaidi walionao, hawataweza kuondolewa hapo kwa maandamano ya Gen Z. Inabidi tubadilike mindset zetu. Lazima nchi nzima, hakuna mzee, hakuna kijana, hakuna nani. Inabidi sasa hivi tujipange nchi nzima, tuachane na mambo ya Gen Z peke yake. Situation iliyopo Tanzania ni ngumu, ni kama iliyopo Iran. Tunadili na wakatili na wauaji, inabidi nchi nzima tujitoe. Kwa hiyo sasa hivi tubadilishe mindset, tutarudi.